Wangu.
Acha dharau hizo bana. Mimi nawezaje kuwa mkeo? Wewe vipi bwana, au ndo kuchoka kuna kuchanganya mwanangu? Eh? Shemeji.
Chite vipi? Mbona unajikojolia?
Ah. Ah.
Samahani mzee. Shikamoo mzee.
Sema shida yako.
Nilikuwa namuulizia kijana mmoja hivi wa Kiarabu, ana nywele za singa singa, mrefu.
Nadhani utakuwa unamuulizia Panjuani.
Ehe, ndio huyo.
Yeye ni nani kwako?
Ni mdogo wangu kabisa.
Mdogo wako?
Ndiyo mzee. Wa tumbo moja. Nikizaliwa mimi anafuata yeye.
Aha. Kumbe Panjuani siku zote alikuwa anasema kwamba hana ndugu. Leo nimemshuhudia ndugu yake uso kwa macho. Sasa basi nitajua la kufanya. Twende nikuelekeze na kuishi.
Sawa, nashukuru.
Umepajuaje hapa?
Ah, nimeelekezwa tu. Kumbe ni mtu maarufu sana mahali hapa.
Sema kilichokuleta.
Msimamo wangu ni ule ule. Nimekufuata ili turudi nyumbani. Nyumbani wamekukumbuka sana.
Kaka, mbona king'anizi hivi? Mimi sitaki kuishi nyewe mnavyotaka kuishi. Naishi nipendavyo mimi. Kwa hiyo naombeni mniache.
Sawa. Familia imekubali kuishi unapotaka wewe. Issue kubwa ni wewe kurudi nyumbani. Una zaidi ya miaka 4 hujaonekana nyumbani. Tumekukumbuka sana.
Iwe 400, iwe 300. Mimi nyumbani sirudi. Alafu sikia. Iwe mwisho na mwanzo kukanyaga hapa. Ukikanyaga tena hapa nitakuitia mwizi. Sitojali kama wewe ni kaka yangu kabisa. Nadhani umenifahamu. Umenisikia?
Umewezaje kuingia humu ndani bila funguo?
Hilo sio la umuhimu kwa sasa. La umuhimu ni wewe kufuata kile nilichokwambia. Nilikuonya na nikakwambia ukae mbali na Panjuani, la sivyo utakosti maisha ya familia yenu kiujumla. Kwa nini hutaki kunisikiliza?
Hilo sio swali nilokuuliza. Umewezaje kuingia humu wakati funguo ya gari nayo mimi?
Sefu, wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa basi, sikiliza la mkuu kabla hujavunjika mguu.
Umenifahamu vipi jina langu?
Uwe na siku njema.
Ooh, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, ah, yeah, ooh, Professor, ah, yeah, Professor, hey.
Kujumuika na mimi kuja kusoma neno la Bwana.
Who give you permission to read the Bible in our house?
Sabrina, inaonekana unapenda sana utani.
Sitani, namaanisha ni nani aliyekutuma usome Biblia ndani kwetu? Ina maana unanidharau?
Wala na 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 na. Hey. Changamoto za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki,
Dada Mage, vipi, uko sawa?
Niko sawa.
Uko sawa?
niziruke ngazi nituswe. Hey, naona kama njia rahisi ya kufanya nifanikiwe, naona bora niende niende. Hey, sawa, minataka kufanikiwa na kuna wengi nimeshaua, ila kwa huyu nimempenda, nimempenda, hata sijui nifanyeje, nifanyeje.
We mzee, umefuata nini hapa?
Ah, mama Kijacho, mbona unakuwa mkali hivyo? Mimi nilikuja kukuuliza tu kwamba vipi kiumbe changu kimeshaanza kupiga piga mateke tumboni humo?
Kiumbe chako? Kiumbe kipi iko?
Ah, binti, leo tena unanikana. Si umetamka mwenyewe kwa mdomo wako kabisa kwamba una ujauzito wangu?
We mzee, tuheshimiane. Yaani vijana wote nimeshindwa kuwabebea mimba, nije nikubebee mimba we mzee. We mzee, tafadhali. Siku ile nilikuwa nakutania tu, kwa taarifa yako sijawahi kufikiria kumbebea mimba mzee kama wewe.
Ninajua kilichokukuta. Mbwembwe nyingi, kumbe uoga umekutawala. Sasa na bado. Kwa sababu gani? Kiboko yako amerudi.
Kiboko yangu amerudi? Kiboko yangu yupi? Na ni nani? Wewe. We mzee, ipo siku nitakuonyesha na hutaamini macho yako.
Oh, utanionyesha si ndio? Sasa hebu kati yetu utamwonyesha yupi? Binti, mimi nilikuja kukusalimia tu. Sasa basi, nasemaje? Nasemaje? Naondoka. Usifekije nami. Wenda teremwe watu kicha watatu waherwa kukunda.
Mdogo wangu, ile nyumba inayoishi ishaanza kuniletea mauzauza. Yaani kuna vitu vya ajabu vingi vinaendelea na sijui vinatokana na nini. Na isitoshe kuna ndoto nyingi za ajabu naziota na sijui zinamaanisha nini.
Ndoto zipi tena hizo?
Mimi naona ningekuja tu kuishi hapa kama ulivyoniambia hapo awali kwa ajili ya usalama wangu, kwa sababu nikiendelea kuishi pale maisha yangu yatazidi kuwa hatarini.
Sawa dada, unaweza kuja kuishi hapa, hakuna shida yoyote ile. Lakini sasa mpaka nimwambie kaka. Kwa akisharudi tu nitamwambia, na na imani hawezi kukataa. Then nitakurudishia jibu.
Sawa, nitashukuru sana. Basi ngoja nikuache, ubaki salama.
Sawa.
Hakuna shida.
Hizo taarifa ni za ukweli kuwa Sabrina amerudi.
Yule mnoko amerudi. Mbona mambo yanazidi kuwa magumu?
Sasa mambo yanazidi kuwa magumu kivipi, wakati wewe mwenzetu ulisema kuwa ni chawa wa profesa?
Profesa mwenyewe haeleweki. Kama saa mbovu. Saa 7 anaweza akasema saa 8. Na saa 8 anaweza akasema saa 12. Yaani anaingia na kutoka.
Huu sio muda wa kumtegemea mtu. Kila mtu aubebe msalaba wake. Kipindi tulipokuwa tunajiunga kwenye chama, sio profesa wala mtu yoyote ule ambaye alitushauri tujiunge. Ni tamaa zetu wenyewe ndizo zilizotufanya tujiunge kwenye chama.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hii dawa ni ya nini?
Sasa hivi tupo katika vita vikubwa sana. Hiyo dawa ni ya kukuongezea nguvu, maana nimeona una uwezo mdogo sana na sisi tunahitaji nguvu za kutosha.
Oh, asante sana Sabrina. Hii dawa nitainywa baadaye.
Hapana Martha, hiyo dawa inapendeza unywe sasa hivi, maana hadi baadaye itakuwa ishaisha nguvu. Vipi, unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana. Kiukweli naona hata mabadiliko kwenye mwili wangu. Hakika hii dawa ni ya nguvu sana.
Sawa, wacha mimi niende nyumbani nikafanye majukumu madogo madogo, nimsaidie dada.
Sawa.
Tajiri, naona umepoa. Samahani sana ndugu yangu. Nilikuwa nakutafuta wewe hapa. Naona siku hizi umekuwa mgumu sana kunipa posho. Cha wako hapa.
Unamaanisha nini? Na hiyo chawa ina maana gani?
Ah, profesa. Wewe zombi. Haujui. Chawa ni mtu ambaye anamsifia mtu, pia anamsema vizuri ili apate pesa. Ankara. Lakini wewe tajiri yangu siku hizi umekuwa mbaili sana. Unashindwa hata kunipa pesa. Na unajua wazi mimi nakaribia kuwa baba mtarajiwa. Natakiwa nipate pesa nyingi ili kuandaa mahitaji ya mtoto wangu kabla hajazaliwa.
Baba mtarajiwa kwa nani?
Profesa, usijifanye hujui kama Martha na mimba yangu.
Pole sana. Usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Muda wako mwingi unautumia kwenye uchawa kuliko kulinda maisha ya kiumbe chako kilichokuwa tumboni.
Una maana gani?
Na maana kwamba wewe sio baba bora, wewe ni bora baba. Na kama ungekuwa baba bora, basi ungejua kinachoendelea juu ya kiumbe chako.
Huyu profesa au shangingi? Maana muda wote anaongea mipasho kama Khadija Kopa. Isije kaa kafulia afa anajiblandi tu.
Basi mdogo wangu, mimi niseme ya kwamba ubaki salama.
Asante kaka. Naye Mungu akutangulie huko uendako, ufike salama.
Amina. Okay. Unapolala usisahau kusali. Sawa?
Sawa kaka. Alafu kaka, kama nilivyokuambia, Wewe unavyoondoka kuna rafiki yangu atakuja hapa, nitakuwa nakaa naye.
Haina shida, lakini asiwe rafiki mbaya.
Sawa.
Unawaka naye ni mzuri.
Ndiyo.
Amina.
Panjwani. Panjwani. Panjwani.
Mkuu, mbona na furaha hiyo? Au kuna sehemu umealikwa pilau?
Wala hakuna sehemu yoyote nilikoalikwa pilau. Nimefurahi tu kwa kuwajua ndugu zako.
Ndugu zangu. Ndugu zangu wapi mkuu?
Ah! Panjwani, wewe huwa unapenda sana kula nyama za ndugu wa wenzio. Lakini wewe unajifanya kwamba wewe ni mkimbizi, huna ndugu. Sawa. Lakini sasa siku sio nyingi nitataka ulete nyama ya ndugu yako. Kuhusu kwamba ndugu yako yupo, ndugu yupi, ndugu gani, hilo mimi halinihusu. Sasa basi, nasemaje? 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 Ukishindwa hilo, basi wewe ndiye nyama yako tutakayoila kwa pilau. Naamini kabisa kwamba una maswali zaidi ya 100, lakini kwangu mimi jibu langu ni hili moja, sina zaidi yao.